Karibu tena mwanamichezo, tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Tunakukaribisha katika mbilinge mbilinge za kimichezo, lakini kubwa zaidi, kama hujasubscribe basi kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya soka la Tanzania. Kumbuka hichi ni kipindi ambacho tupo kwenye usajili, tetesi, wachezaji wengi wanahusishwa kusajiliwa na vilabu mbalimbali. Taarifa za uzushi zinakuwa ni nyingi, za ukweli na za uongo, lakini mimi nikwambie tu hapa ndicho kituo bora kabisa ambacho utapata taarifa zote za ukweli, ikiwa sisi tuna ushirikiano mkubwa na baadhi ya taasisi kubwa ambazo zinajihusisha na mpira wa miguu hapa Tanzania. Vyombo vyetu ambavyo vinatupa vyanzo vya habari vyote vina uhakika na taarifa ambazo tunakuwa tunazitoa. Kwa hiyo tu nikukaribishe mtazamaji wangu katika channel hii ya Tanfootball Channel TV ili uweze kuungana nami mpaka mwisho. Kikubwa zaidi leo, taarifa ambazo zina trend katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwa klabu ya Young Africans kujiunga ama kusaini mkataba wa ushirikiano kati ya benki ya NMB na Young Africans, ikiwa mkataba huo utakuwa una vipengele si chini ya vinne ambavyo vitakuendelea pia kuendeleza mkakati mkubwa wa klabu ya Young Africans ili kuweza kutimiza azma ya kujenga uwanja wao mpya ambao wanaita Kaunda Stadium pale Jangwani, ikiwa wamekwisha kutoa project nzima ya uwanja utakuwa vipi, uwanja utabeba mashabiki kiasi gani, uwanja huo utakuwa unachukua mashabiki kuanzia 18,000 hadi 20,000 ikiwa watakamilisha uwanja huo rasmi. Taarifa kutoka kwa uongozi wa klabu ya Young Africans, kutoka kwa afisa habari na mawasiliano, kutoka kwa Mheshimiwa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, lakini pia CEO wa klabu hiyo Andrew Mutine na mwanasheria wa klabu ya Young Africans wamehusika katika utiaji saini wa mkataba huo. Taarifa inasema uongozi wa klabu ya Young Africans umetangaza rasmi kuingia makubaliano na benki ya NMB kwa mkataba wenye mahusiano yafuatayo. Kuanzia kila mwanachama au mwananchi anaweza kujiunga kwa kuwa mwanachama wa Young Africans kupitia benki ya NMB na kadi yake atapata hapo hapo ili kuongeza wigo wa wanachama wa Young Africans kwenye mfumo wa mabadiliko. Young Africans na NMB pia wameingia mahusiano ambayo benki ya NMB itakwenda kuwasaidia Young Africans kuwekeza kwenye miundombinu ya uwanja wa Yanga ambao unatarajia kuanza kujengwa pale Jangwani Kaunda Stadium. Ikiwa benki ya NMB itaelekeza kuanza mchakato wa ujenzi kwa klabu ya Young Africans, benki hiyo watakuwa wafadhili dhidi ya Young Africans, hivyo wataweza kupata furaha kuwakaribisha ndugu jamaa na marafiki ili kuweza kuongeza nguvu ili waweze kutimiza azma ya uwanja huo. Mkataba huo upo kati ya Young Africans na NMB unakwenda kugusa sehemu kuu nne: usajili wa wanachama wa kidijitali, mahusiano ya ujenzi wa Young Africans, mahusiano ya kimfumo na mahusiano ya kibiashara. Hayo ndo mambo makuu manne ambayo mkataba ambao Young Africans wameusaini leo na benki ya NMB yatahusisha usajili wa wanachama kidijitali na mahusiano ya ujenzi wa uwanja ambao hivi punde project inakwenda kuanza pale Jangwani, uwanja ambao wanaita Kaunda Stadium. Lakini pia makubaliano kwenye mkataba huo ni mahusiano ya kimfumo, lakini vile vile kipengele cha mwisho kinahusisha mahusiano ya kibiashara, kwa maana watakapokamilisha uwanja wa Jangwani pale Kaunda Stadium wataweza kupatia nafasi au fursa kwa benki ya NMB kuweza kutangaza biashara zao, kutafuta wateja ambao wanaweza kujiunga na benki hiyo.